Plani ya kuondoa 5% iende kwa hawa machinga. Ni nzuri sana, ni wazo zuri sana, na sitaki kwamba lisiende. Lakini kwa nini tusiongeze? Kwa nini tusiongeze asilimia badala ya kupunguza asilimia ambayo haiwezi kutuwezesha? Ukiangalia katika vikwazo vya hawa watu kuto kufikisha ni kwa sababu ya kukosa fedha, kwa sababu ya kukosa uelewa na haya mambo, kama kuna hii sheria ipo. Lakini pia ukiachana nayo kuna masuala ya rushwa, 10% ya wale wenzangu, wanunuzi wenzangu, masuala ya procurement. Lakini ukiachana na hayo kuna sababu nyingi tu ambazo zinakwamisha wanawake kwenye masuala ya tenda wasipate hizi tenda. Sasa serikali, ninachosema hapa ni kwamba 5%, 2% ya wanawake, 2% ya vijana, cha kusikitisha zaidi 1% tu ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwigulu, Mheshimiwa Mwenyekiti, 1% tu ya watu wenye ulemavu. Sijui aliyekuwa anafikiria alikuwa anawaza nini. Labda alikuwa anawaza hii 2% ya watu wenye ulemavu, kuna mtu mwenye ulemavu ataenda kwa ajili ya wanawake, ataenda kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo 1% inawatosha. Seriously? Hivi ndio tunavyotaka tujenge nchi? Hivi ndivyo tunavyotaka tuinue watu wenye ulemavu? Sio sawa kabisa. Naomba leo mimi niseme sio sawa kabisa. Na kama mnataka hii 1% pia mnaweza hata mkachukua basi nayo pia. Kwa sababu tunakuwa kama vile tunafanyiana favor. 1% ya watu wenye ulemavu. Kila siku napigiwa simu za kuombwa hela za watu wenye ulemavu. Na sio kwa sababu wanapenda kuomba, ni kwa sababu hawana pesa. Sasa leo hii 1% ya halmashauri inawatoshaje? Kwa nini serikali isiangalie nyanja nyingine au namna nyingine ya kufanya ili wananchi au watu wenye ulemavu waweze kusaidika katika nchi hii? Mimi naiomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, namuomba rais wetu aliangalia hili kwa jicho la pili. Wabunge wenzangu, mimi naamini hili jambo linaweza kwenda kutuondoa huko. Tukisema tukubaliane na 5% kukatwa kwa ajili ya kwenda kwa machinga, wakati kuna makundi ya bodaboda, wakati kuna makundi ya mama ntilie wanahitaji hizi pesa, tunaenda kuumia. Lakini mimi kama mtu mwenye ulemavu leo hii nitawaambia nini wenzangu kwamba nilikuwa bungeni nilikubali 1% ipitishwe? Mimi sikubaliani na jambo hili. Naomba serikali iangalie jambo hili kwa mapana ili iweze kusaidia wananchi.